Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakal hamdu ya Rabbi hatta tarda, wa lakal hamdu idha radit, wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil awwalin, wa salli wa sallim wa sallim fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammad fil mala'il a'la ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa saddid lisani wa qalbi bihaqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, inna min ashrati saa, hakika miongoni mwa alama za kiyama, hakika miongoni mwa alama za kiyama, an yurfa al-ilm, ni elimu kuondoka, wa yakthura al-jahl, na ujinga kuwa mwingi, wa yushraba al-khamr, na kunywa pombe ama teko ama bia, wa yakthura zina, na zina kuwa nyingi, wa yakthura nisa, na wanawake kuwa wingi, kisha wa yakthura riba, na riba pia kuwa nyingi. Mtume alisema alama nyingi za kiyama, na kuna alama kubwa na alama ndogo. Sasa hizi ambazo kama tunasema katika alama ndogo, kisha zitakuwa alama kubwa. Inna min ashrati saa, hakika katika miongoni mwa alama za kiyama, an yurfaa ilmu, kuondolewa elimu. Je, elimu itaondolewa namna gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad walakin yantazi'uhu biqabdi al-ulama. Asema Mwenyezi Mungu haiondoi elimu akaivua kuivua, lakini kuondoa elimu Mwenyezi Mungu ni kuwakabidhi wanazuoni, yani ni wanazuoni kufariki, wanazuoni kufa. Na twaona namna gani wanazuoni wanavyokufa, na kila mwanachuoni akiondoka hana badali yake, hana kama yeye, hana amfikia yeye. Basi wanazuoni akiondoka, hata idha lam yubqi aliman, mpaka asibakishe mwanachuoni yote, ittakhadha nnasu ruusan juhala, watu wakiona mwanachuoni hakuna, watazengea mtu mjinga wamfanye ndio mkubwa. Na ndio sasa watu wajinga wakafanya ndio mashehe na wanazuoni, na wale watu wajinga wenyewe kufanya wanazuoni. Leo utaona kila mtu amekuwa ni ustadhi, kila mtu amekuwa ni shekhe, kila mtu amekuwa ni daya. Ukiangalia katika mitandao, anajua kidogo tu kusoma ama alosikia elimu kidogo, naye amekuwa huweka darasa, naye amekuwa huzungumza, naye amekuwa hutukana, naye amekuwa hushambulia, naye amekuwa hutoa nasaha. Basi watu watakuwa mtu mjinga wamfanye kiongozi. Fasuilu, wataulizwa masala ya dini, faaftau bighairi ilmi, watatoa fatwa pasi na elimu, yani watajibisha tu bila elimu. Fadhallu, watapotea, wa adhallu, na watapoteza watu. Masikitiko makubwa, elimu ya Kiislamu, elimu ya dini yaondoka. Leo tuangalie madrasa zetu na tuangalie skuli zetu. Hivi tuulizeni, katika madrasa na katika skuli watoto wengi ni wapi? Ukiangalia madrasa utaona watoto ni kidogo, lakini ukiangalia skuli utaona watoto ni wengi. Tena nao watu waliosoma madrasa ni kiasi cha kukua tu, yani madrasa ni kama kizizi, akishakuwa mkubwa ashatoka madrasa, akifika 7 ashatoka madrasa, akifika 6 ashatoka madrasa, akishika 8 atakwambia nitasoma vipi madrasa na skuli, niko 8 niko 7, Jumamosi nitakana skuli zikifungwa nitakana yurfa elimu. Leo watoto wetu wamekosa dini, maskuli yamewabana, imekuwa mtu akiingia 12 asubuhi mpaka saa 2 usiku, badili Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, imekuwa mpaka Jumamosi pia watoto wetu wasoma skuli. Watoto wetu angalia madrasa, Utaona wasoma madrasa na watoto wadogo. Madrasa zetu zimekuwa triangle, unajua half triangle, yani kashata nusu. Zile klasi za juu utaona watoto kidogo, klasi za chini utaona watoto wengi. Kwa alama ya kwanza anyurfa elimu, elimu ya dini hakuna tena, wanazuoni kama wa zamani hakuna tena, mashekhe kuna tena. Hiyo ndio ya kwanza. Wayakthura aljahil, na ujinga ni mwingi. Watu wamekuwa hawajui tena dini yao, hawamjui Mwenyezi Mungu, hawamjui Mtume, hawajui haki. Watu wamekuwa wapotea, watu wamekuwa wamepoteza. Watu wa siku hizi wamekuwa na ila, kila mtu afuata akili yake, akiambia jambo haliingi akilini, yaani kana akili yake ndio ijibu. Watu wa siku hizi wamekuwa waongozwa na simu. Ukiomba nini nakwambia hakuna, yeye sikuona katika Google bwana, hadithi hiyo katika Google msema dhaifu. Yaani imekuwa masimu ndio ustadhi ndio shekhe. Yakthura aljalu, wajinga ni wengi. Watu wataki kusoma dini, watu wataki kuijua dini, na ukitaka kuwafundisha watu dini utaona hawataki. Lau ukaweka darasa ya kuwasomesha watu fiqh, utaona watu hawapiti kwamba kwaijua bwana fiqh, kumbe hawajui. Watu fiqh hawajui, swala hawajui, tauhidi hawajui, sera, yani yakthura jalu, ujinga umeenea kabisa, ilmu imepotea. Na wale wasiokuwa Waislamu utaona mipango yao ni kutondoshea elimu ya dini. Wafanya elimu ya dini ni koto, Wamechukua elimu ya dini wametia masuli. Tasema kwa siku hizi integration. Ile integration ati watoto wasome skuli na madrasa itakuwaje? Madrasa mbali na skuli mbali. Watoto wamesahau madrasa. Leo watoto kadhaa hawakusoma madrasa kwamba sikusoma kule kule skuli. Leo wengine wasoma madrasa kwamba soma ari. Ari ukiangalia haina mbele haina nyuma, haimo katika kualika yetu, haina katika madhhabi yetu. Jahili ndio umekuwa wingi. La tatu, wayushraba alkhamru, pombe litanywa sana, walevi watakuwa wengi, bia litanywa. Leo utaona Waislamu wasikitisha, walewa, wana pombe, wana bia. Waislamu wenda katika vibanda wakalewa. Waislamu kadhaa lao kwa hesabu wanaokunywa pombe, tena hasa ili pombe la kienyeji ili, utaona wingi ni Waislamu ambao pombe ni haramu. Mwenyezi Mungu asema innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu, hakika pombe wal maisiru na kamari, wal ansabu masanamu, wal azlamu na ile mburuga bao, rijsun min amali shaitani, ni katika uchafu katika amali shaitani, fajtanibuhu, epukeni. Leo watu epuka. Leo Waislamu wamekuwa wasikitisha, utaona tu Waislamu walipopotea. Imekuwa watoto wetu wamekuwa siku hizi watumia mogoka mogoka, utaona watoto wadogo imekuwa shilingi 20 50, mogoka imekuwa akili zao zimekaa kama ile mogoka. Leo utaona Waislamu watumia mabangi, watumia mabrown, watumia marungi, yani kila chenye kuharibu akili. Ndio Sayyidina Omar aliulizwa nini mal khamru, akasema al khamru ma khamara al aqla, ni lile ambalo kwamba lenye kufinika akili, kila chenye kulewesha. Kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haram, kila chenye kulewesha ni pombe na kila pombe ni haramu. Wa maskara kathiru fa qalilu haram, chenye kulewesha kingi na kidogo pia ni haramu. Kwa pombe hakuna kitu ambacho kwamba ni haramu kwa ijimai, kwa Qur'ani na hadithi kama pombe, na hakuna kitu ambacho kwamba kilikuwa na laana nyingi kama pombe. Soma hadithi moja ya Mtume utaona kwamba pombe lina laana 10. Pombe peke yake lina laana 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema laana Allahu al-khamra, Mungu amelilani lile pombe lenyewe, Mwenyezi Mungu amelilani hata kabla halijanywiwa, kabla halijanunuliwa, kabla halijauzwa limelaaniwa. Ile kwani pombe tu limelaaniwa. Laana Allahu al-khamra, Mungu amelani pombe, washaribaha, na mwenye kunywa. Mtu akiona tembo pombe pia naye pia ana laana. Wasaqiyaha, Na ule weta mwenye kuliandaa, ule mwenye mhudumu wa pombe pia ana laana. Huyo ndio wangapi? Laana alkhamra wa shariba, mwenye kunwa, wasakia, na ule weta wake, wa asiraha, na ule mwenye kulitengeza, ule alikamwao akalipika pia na laana. Wanne huyo. Wa mutasiraha, na yule ambao kwamba mwenye kulifungua, mwenye kulitia katika glasi na tupa. Wa mutasiraha, na ule ufuniko wake pia, hata ile open ya pombe pia imelaaniwa. Bali Mtume amekataza hata kukaa meza ambapo kwamba watu wanakunywa pombe, mtu afai kukaa. Kisha wabayaha, amelaaniwa mwenye kuuza, yule auzaye amelaaniwa, mwenye kuuza ikiwa ni baa, ikiwa ni kibandani, pia amelaaniwa. Wa sita. Wa saba, wabumtaa, wabumtaa na yule mwenye kuuziwa, mwenye kununua. Mtu akinunua, akiuza amelaaniwa, na akinunua pia amelaaniwa. Wahamilaha, na mwenye kulibeba. Ikiwa wewe una bajaji yako, una chukuchuku yako, una gari yako, ikiwa walibeba ile pombe, basi wewe pia una laana. Na ile gari yako, ile bajaji yako, ile tukutuku yako pia ina laana kwa kubeba pombe. Kisha mwisho wa 10, wa akila thamaniha, na yule mwenye kula thamani yake. Mtu mwenye kula akachukua nyumba yake, akachukua duka lake, akamkodisha mwenye kuuza pombe, basi mtu kama huyo pia na yeye ile kodi yake katoka na mtu anayofanya kazi ya baa au kasino ama disco, basi mtu kama huyo ile pesa yake pia ina laana na ni adhabu sana. Mtume asema mtu akina pombe huvuliwa ile nguo ya imani, yani ukosa imani. Abdullah ibn Mas'ud asema mtu akiwa anakunywa pombe, mtu kama huyo akafa, basi nawaambia atakapokuzikwa mimi nifungeni katika mti munisulubu, kama vile ninavyosema ninavyosulubiwa Yesu, nifungeni, kisha mwende kafungue katika kaburi lake. Nawaambia ikiwa nyinyi mwelekeza kibla uko vile vile, basi niueni mimi, ninyongeni, nikateni kichwa. Lakini akizikwa mtu kama huyo, akitiwa kaburini, anapa maungo kile kibla, anakuwa yeye hakielekei kile kibla. Na mtu akina pombe, basi siku 40 hakubaliwi swala yake, siku 40. Kwa pombe liwe lolote, liwe la kienyeji, liwe la Kiswahili, liwe la Kizungu, liwe la kupikwa, liwe ni freshi. Kwa hiyo Mtume asema wayushrab alkhamru, na pombe litaniwa. Katika alama za kiyama, mwanzo amesema anyufa la ilmu, ilmu itaondoka. Kisha wakthura aljahlu, ujinga utakuwa mwingi. Wayushrab alkhamru, na pombe itakuwa laniwa sana. Wayakthura zina, na uzinifu utakuwa mwingi, uzinifu utakuwa mwingi. Angalieni uzinifu ulivyokuwa leo. Watoto wangapi hawana mababa leo? Watu wamekuwa wazini hata hawajali, watu wamwogope Mwenyezi Mungu, watu wanazini wake za watu. Hakuna madhambi makubwa kama kuzini na mke wa mtu. Waambie ukizini mke wa mtu ukitaka msamaha mpaka ukamwombe msamaha ule mwanamume, je, waweza? Na sharia imeweka mwanamume akizini alooa au mwanamke akizini aliolewa, basi aga yake atakapigwa mawe mpaka afe. Na hii zina ina daraja. Zina mbaya ni kuzini mke wa mtu, hiyo ndio zina mbaya sana. Kisha zina mbaya nyingine ni kuzini kwa jirani yako. Mtume sasa anasema mtu kuzini na wanawake 10 ni sahali kuliko kuzini na mke wa jirani yake mmoja. Yaani madhambi ya wake 10 na mwanamke mmoja jirani, basi mwanamke mmoja madhambi yake ni makubwa zaidi. Yaani uzini, na ndio utaona majirani ndio wanaozini, majirani ndio wanaozini. Na Mtume akasema kuiba, afadhali mtu aibe nyumba 10 kama kuiba nyumba ya jirani yake. Yaani uzinifu umekuwa mwingi sana. Ndio hapa tukumbuka kisa kimoja cha mwanamke mmoja alikuwa mzinifu sana, na mwanamke kama huyo alikuwa na mume wake. Sasa ameagana na wanaume, kila mtu amempa timu yake, na kujua kama mume wake atakuja timu fulani.
Akaja mume wa kwanza akaanza kuzungumza naye, kumtongoza, kuzungumza, muda sijakuabishwa mlango. Akibishwa mlango yule mwanamume akaanza kubabaika, amuuliza nani huyo? Akamwambia huyo ni mume wangu. Nifanyaje mimi? Akamwambia la kufanya wewe, ingia chini ya mvungu ya kitanda ujifiche. Basi ukiingia chini ya mvungu ule hatakuona. Ule mwanamume akaingia chini. Basi alipoingia chini akamfungulia. Basi alipomfungulia, kumbe ni mwanamume mwingine ameagana naye. Wazungumza zungumza zungumza, muda asikia kuabisha tena. Ule mwanamke haya, unajua ukizini lazima utakuwa wa hofu, una wasiwasi, ogopa. Amwambia nani? Amwambia huyu ni mume wangu. Ule mwingine uko chini ya mvungu tu, ameinama tu kule. Huyu amwambia sasa tafanyaje bwana? Ule mwanamke akamwambia bwana, sikiza huyu mwanangu, sasa ile kufanya ni upande juu ya kabati. Leo upande juu. Ule bwana mwanamume akapanda juu ya kabati juu, akafunikwa na nguo basi. Akiingia kumbe ni mume wake. Basi wakaanza akapiga story, wakazungumza, wakazungumza, wakapiga story, wakapiga story, wakapiga story. Muda ule mwanamke akamwambia mume wake pale, akamwambia bwana, mume wangu mimi nitaka nguo, nitaka hivi, nitaka hivi. Basi mwanamume akamwambia mke wangu mimi sina kitu, lakini inshallah ule aliyoko juu ataleta. Ule aliyoko juu yeye apendelea kwa Mwenyezi Mungu, lakini sasa ule aliyoko juu kwenye kabati na yeye anaambia yeye ile kitu ataleta. Akanyamaza kimya tu. Basi sasa basi mume wangu nataka ninunue zombo, mke wangu sikatai, sina pesa tu, lakini ule aliyoko juu ataleta. Ule juu sikia ripoti, muombe aliyoko juu tu. Azungumza zungumza, mume wangu bwana, basi hata basi nani wa samaki leo tule ama nyama. Kabla mke wangu sina, aliyoko juu ataleta. Ule aliyoko juu simpanda kweli. Akafungua kwa kaba bwana, na huyo chini ataleta nini? Maana siku zote utegemezea mimi tu. Huyo aliyoko chini ya Mungu ataleta nini? Kumbe ni ule mwanamume na huyo mwanamume na ule ni mume. Ule mwanamume ndo akajua kuwa mke wangu huyu kazi yake ni kuzini. Wajua mtu akizini ushikwa mwizi siku 40. Mwingine aliingia, mwanamume aliingia, akiingia atakuzinaye mwizi akabishwa, akibishwa amwambia yule mwanamke, sasa fanyaje? Baba mume wangu. Akamwambia wewe la kufanya basi ujifanye kama sanamu. Akija atamwambia ni sanamu umenunua. Unajua yale masanamu mengine kufanana kama mtu hivi. Akamwambia sasa nitamwambia ni yeye. Basi yule akasimama hivi, ule mwanamke akiona amwona mtu amesimama kama balala yule askari wa bodyguard wa rais, amesimama amenyoka tu. Akamwambia mke wangu anaonana, akamwambia ni sanamu nimemnunua. Oh, sanamu kweli. Basi yule mwanamke akaja kumtia kibao. Si sanamu, bali sanamu kibao kitampiga, kitamwasha, kitamuumiza. Basi yule bwana amenyoka namna ile, akaja akala kibao cha nguvu. Sasa hawezi kusema, akisema atajulikana mwanamume. Basi ile kule kupiga kibao alifanya kama chuma naye. Tang, ati sanamu wa chuma yeye. Mule mwanamume akaamini kwa sanamu ile si mtu. Najua maskini si mangine udanganya tukadanganyika samani wanawake. Wanawake hodari kumshika sisi. Wanawake kwa nini? Hodari. Mwingine alionyeshwa mtu ameingia zungumza naye, muda mume wake ameingia. Yule mwanamume sema sasa utafanyaje? Akamba simama nyuma ya mlango. Basi yule mwanamke amueleza story yule mume wake akaingia. Mume wangu na habari leo jirani yetu amekuja pale, amekuwa mkuu mwanamke amekuwa mwanamume. Basi yule alipokuja yule mwanamume kuzungumza naye ataka kuninio kuzungumza, muda mume wake amekuja. Basi unajua alifanya vipi? Yule mume alifanya vipi? Akama ndio kuonesha, akaja akamfunika leso bana. Kumbe amtoa ule mwingine akifunika, toka toka, basi ule katoka basi. Akimaliza basi aliambiwa hivyo, kumbe aliambiwa hivyo. Amwekea sinema na yule bwana mume naye amekubali ile sinema. Akamtoa mwanamume na yeye akabakia salama. Kwa hivyo yakthura zina, uzinivu umekuwa mwingi, watu wazini. Kwa hivyo zina kubwa ni zina kuzini mke wa mtu, kisha zina pili ni kuzini kwa jirani, kisha zina nyingine ni kuzini na mtu ambaye kama ni mwanachuoni, wewe ni shehe mkubwa wategemewa, ukawa wewe ni mzinifu. Basi madhambi ya mwanachuoni na madhambi ya mjinga, basi madhambi ya mwanachuoni ni makubwa zaidi kushinda ya mjinga. Kwa hiyo yakthura zina, zinifu, uzinifu kwa mwingi. Kisha Mtume akasema wayakthura riba, katika alama ya kiyama riba itakuwa nyingi. Ndio Mtume akasema laana Allahu riba Wa akilahu wa muwakilahu wa shahidai. Mungu ailani riba na mwenye kula na mwakilishi wake na mwenye kuandika. Na Mtume akasema itafika akhiru zamani asokula riba atakula vumbi la riba. Ndio sasa leo sote tumekuwa twala riba. Pengine ndio swala twala riba vipi? Unajua riba nini? Riba ni interest. Leo sisi kuna watu wamechukua bajaji, wamechukua tukutuku kwa mkopo. Wafanya nini? Ambia bajaji 50,000, ikiwa na mkopo 70,000, atakuwa alikuwa pole pole. Leo amechukua tukutuku ambaye keshi 300,000, mkopo 350,000, amechukua kwa mkopo, riba hiyo. Leo kuna nini? Mshwari ile katika masimu, zote ni katika riba. Leo kuna puliza, ile kupuliza pia ni katika riba. Watu wala riba. Mtume sema watu watakula riba bila ya kujua. Leo watu wala riba la nini? Ni beti, mambo ya mipira haya, watu wala riba pia kuweka na beti na mtu. Leo mabenki yamekuwa watu kwa mkopo, riba. Leo utasikia kuna chama, yani kuna chama fulani mtatoa pesa fulani utakopeshwa 100,000, lakini ukilipa utalipa na 10,000. Ama waambie ukichelewa kulipa utaongezewa. Pengine utaambiwa wauziwa nyumba, nyumba hii inauzwa milioni 1, kama ni mkopo milioni 1 na 100,000. Ama nyumba hii ikifika miezi fulani kama ukulipa utaongeza interest. Kwa sasa na vitu za riba hazina baraka. Wewe ukichukua tukutuku ya riba ama bajaji ya riba, utalipa, ikimalizika kulipa itakudai yeye ile tukutuku. Sasa ndio nikasema kabla mfano wale walikuwa tukutuku za riba wale watalipa mwaka mmoja, mwida akimalizika deni itaanza tukutuku kumsumbua tena, mwida itakuwa ya gharimu, mwida atakuwa tena starter haikuji tena, unataka starter 45,000. Ndio utaona muda, hatusemi wenye kupiga kamba matukutuku ni kula riba, lakini mfano mtu ana tukutuku yake imekuwa kama ile boti, atakuja starter mpaka shuka kwa kamba, hawezi kununua starter 45,000 na ile imechukua kwa riba. Haya, muda riba imekuja kugongwa, muda imeharibika, imeungua injini. Kwa riba Waislamu tuepuke. Kama huna usinunue, na kama mtu atakopesha asikwambie nilipe kadhaa, mimi nitakopesha laki, lakini ukilipa utaongeza 10,000. Hiyo ndio riba. Mwambie nitakopesha laki, nitalipa ile ile, wala usiambie ati benki ya Kiislamu haina riba. Hakuna benki ya Kiislamu wala baba wa Uislamu, benki zote ula riba tu. Hiyo ni mpangilio tu. Hawali kwa huko ati za leseni, sijui za fomu, ati sijui za kuhudumikiwa. Basi Waislamu tuepukeni riba. Hakika inama halallahu al-bay'a wa harrama riba, Mungu ameharamisha ile riba. Na wale wenye kula riba sana muda wa huja kurengwa wakawa kama wana wazimu, ilhali nao hawana wazimu. Angalia wenye kula riba, kama una muda zimemruka, muda utembea bila viatu, muda utembea bila shati, akiangalia adaiwa mpaka kope zake pia zilizodaiwa. Kulala hawezi kulala, kuamka hawezi kuamka, kula hawezi kuamka. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atupe ilmu, atuondoshee ujinga, atupe kila la kheri, atuepushe machafu, atupe kheri za duniani na kheri za akhira, atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wallahu wa rasuluhu a'lam.